Bojo, Bojo, Bojo jamani, Bojo.
Bojo ni Boris Johnson Mwakilembe, umesahau tena.
Pengine nimesahau sasa.
Ni mmoja wa mawaziri wa Uingereza ambaye amefanya vibaya zaidi katika historia ya taifa hilo, na ni mmoja wa waziri mkuu wa hovyo kuwahi kutokea ama kuongoza taifa la Uingereza. Mwakilembe, unapokuwa kiongozi lazima uwe na maono. Sasa uongozi, unapokuwa kiongozi unatakiwa ukumbuke ya kwamba wewe sio mshereheshaji, wewe sio MC, wala wewe sio comedian. Unakuwa unaongoza watu, mamilioni ya watu. Sasa unapokuwa unaongoza mamilioni ya watu lazima uwe na maono. Sasa Bojo ni mmoja wa waziri mkuu ambaye ni wa ovyo kabisa ambao hatukuwahi kumshuhudia katika historia ya Uingereza, akiachana na Elizabeth II. Japo Uingereza kwa miaka hii 20 wamekuwa na bahati mbaya sana kupata viongozi ambao tia maji tia maji. Mwakilembe, Ulaya ni kibaraka wa Marekani.
Sawa.
Kwa Ulaya ni kibaraka wa Marekani, kwa Ulaya ni koloni la Marekani. Umeona? Kwa hiyo unapoona wakina Stoltenberg wanaongea eti sasa wewe Mwakilembe, Stoltenberg ni wa kumuonya China.
Ndio hapo ndio maana nikataka na mimi uniambie, maana nimeshindwa kuelewa huu ulimwengu unavyoenda na hii dunia inavyoenda. Yaani
Mwakilembe, nakuuliza kwamba ina maana Stoltenberg ndio mtu wa kumuonya. Stoltenberg kile cheo ni cha kuteuliwa,
Ndio.
kile cheo ni cha kupewa, kile cheo ni cha kupigiwa kura. Na Stoltenberg yeye ni mtu wa kumuonya. Kwanza ukimwangalia yeye mwenyewe Stoltenberg, sawa, amewahi kuwa rais wa wapi?
Hakuna.
Amewahi kuwa rais wa wapi Mwakilembe yule Stoltenberg?
Hamna.
Amewahi kuwa hata kiongozi wa Umoja wa Ulaya?
Wala.
Sasa unamuonya China wewe kama nani?
Kama katibu wa NATO sijui.
Sasa NATO ni nini kwa China? Mwakilembe, NATO ni nini? NATO ni muunganiko wa mataifa 28 kama sio 30 ya Umoja wa Ulaya. Muunganiko na wenyewe pia yaani ni muunganiko fulani ambao upo tu. NATO haina bajeti yoyote ile. Ni mpaka Uingereza achange, mpaka Marekani achange, mpaka Ujerumani achange, mpaka wachange change ndio NATO. Sasa Umoja wa Ulaya combine uchumi wao wote hawaifiki China. Yaani combine Umoja wa Ulaya wote maeneo yao yote hata kwa ukubwa wa eneo hawaifikii China. Yaani combine Umoja wa Ulaya wote hata kwa idadi ya watu hawaifikii China. Yaani combine Umoja wa Ulaya wote hata kwa teknolojia hawaifikii China. Unapokuwa unatoa maoni, wewe unaangalia ninayeongea naye ni nani?
Au ninayemuonya ni nani?
Ninayemuonya ni nani? Umoja wa Ulaya wenyewe sasa hivi ninavyoongea kwa asilimia zaidi ya 50 wanatumia bidhaa za China. Marekani wenyewe sasa hivi ninavyoongea Mwakilembe, kwa asilimia zaidi ya 50 bidhaa nyingi ni China, ndogo ndogo hizi ni China. Sasa wewe Stoltenberg unaongea kama nani? Alafu hii tabia yako kwenye vyombo vya habari hii. Ukiongozi unakaa unaongea kwenye vyombo vya habari ni takataka tu. Wenzenu wanafanya kwa vitendo. Wenzenu wanafanya kwa vitendo, nyinyi mnaongea vyombo vya habari. Inaingia akilini. Yaani mchina wewe unamkaribia China, umeshika mic.
Labda Mpoki. Tungemwambia mwana IBM na mwana MBM kuwa onyo alilolitoa Jens Stoltenberg, huyu kiongozi wa NATO huyu katibu sijui nini, cheo gani anacho, mwenyekiti?
Yaani kama mkurugenzi.
Mkurugenzi sio wa NATO huyu. NATO kundi la wahuni na vibaka. Sasa tungesema amemuonya China juu ya nini?
Maana wamesema kwamba wamegundua kwamba Mchina anajiandaa kupeleka kumsaidia Urusi.
Yes.
Mara wakasema hapana, tumegundua ya kwamba Mchina anaisaidia Urusi katika baadhi ya vitu vidogo vidogo vya kijeshi. Wakaja tumegundua kwamba Mchina anapeleka silaha Urusi. Sasa wasiwasi wa nini?
Ndio.
Kwani akimsaidia Urusi China kuna shida gani? Kwani wanachokiogopa ni nini haswa? Ni kwani Urusi Mwakilembe?
Wakati wao wanasaidia Ukraine.
Ni kwani Urusi Mwakilembe? Kwani China ameanza kumsaidia Urusi leo?
Ndio. Hapana.
Kwani Urusi na China wameanza leo? Urusi na China wameanza kusaidiana tangu mwaka 1930. Na 30. Sawa Mwakilembe? Kipindi hicho umoja wa kujihami wa NATO haupo.
Ndio.
Kipindi hicho umoja wa Ulaya haupo.
Yeah.
Kipindi hicho Umoja wa Mataifa haupo. Sawa? Yaani kwamba Urusi na China wameanza muda mrefu.
Yeah.
Na ukienda kaskazini mwa Urusi, sawa? Wapo Wachina wengi wanaishi Urusi. Wapo Wachina wengi wanaishi Urusi. Wanaongea Kirusi. Na ukienda mpakani mwa China na Urusi, sawa Mwakilembe? Wako Wachina ambao ni Wachina lakini ni raia wa Urusi.
Sawa.
Sawa? Hawa watu wana udugu, wana ukaribu wa miaka mingi, miaka moja 100 sasa hivi. Hata wao umpangie China, yani Marekani na umoja wa kujihami wa NATO, umoja wa manyang'au, wanafikiri wanaweza wakampangia kila mtu. Huwezi mpangia kila mtu Mwakilembe.
Ni kweli.
Wanafikiri wanaweza wakampangia kila mtu vile ambavyo wanataka wao. Sasa tumefika mwisho. Hii zama watu kuwapangia ni Afrika, maana ndio watu tunapangiwa. Maskini ya Mungu, Afrika sisi tunapangiwa. Miaka na miaka Afrika tunapangiwa cha kufanya. Wewe sikilizeni, mtapata hiki haya, mtapata hiki haya. Sasa hivi inabidi mkubali mambo ya ushoga haya. Sasa hivi uchumi wenu utakuwa hapo hapo kwa miaka 20 mtakuwa mnakuwa kwa 7%. Sasa Mwakilembe, wanaopangiwa ni watu ambao hawana maamuzi. Wanaopangiwa ni watu ambao wenye wao kuishi kwao na wanategemea mabosi wao.
Kweli.
Wanaopangiwa na watu ambao wanaamini kwamba bosi huwa hanuniwi. Wanaopangiwa watu ambao wapambe. Lakini taifa ambalo limevuka hatua ya utambuzi, limeshajikomboa kifikra, limeshajikomboa kiroho, limeshajikomboa kiuchumi, limejikomboa kiteknolojia, liko vizuri kama China. Hawezi kuwapangia unavyotaka wewe. Na ameonya nani ule waziri wa mambo ya nje wa China
Wang Yi.
Wang Yi amesema kwamba Marekani hawezi kupangia anavyotaka yeye. Hatupangiwi na mtu. Hatupangiwi na mtu yoyote yule hapa duniani. Marekani hawezi kupangia anavyotaka yeye. Na Mwakilembe unavyoona hivyo anahangaika hivi Mwakilembe. Narudia tena. Unavyoona wanavyohangaika hivi Mwakilembe, maana ni kwamba muda wao umeisha.
Kweli.
Muda wa Marekani umeisha. Muda wa Umoja wa Ulaya umeisha. Muda umeisha Mwakilembe. Soko linahamia Ulaya. Soko linahamia mashariki mwa dunia, sio Ulaya. Sawa? Ndio sasa hivi system za kibenki mashariki. Sehemu yenye watu wengi mashariki. Simple technology kwa bei nafuu mashariki. Chakula asilia kwa bei nafuu mashariki. Gesi nafuu mashariki. Kila kitu mashariki. Ndio maana Mwakilembe wanahangaika, wanambwela. Mfamaji siku zote Mwakilembe haachi kutapatapa mfamaji.
Yeah.
Kwa hiyo Mwakilembe, Marekani na China wamefika hatua ni nyumbani nzuri sana. Japo naanzaga, oh, nyie mnafurahia vita. Tunafurahia vita vipi?
Yeah.
Tunafurahia vita katika misingi ipi? Mnafurahia wenzenu wanauawa. Mwakilembe mpaka mwaka 1950 Afrika ilitakiwa kuwa na watu milioni 600.
Ndio.
Mpaka mwaka 1950. Narudia, Afrika ilitakiwa kuwa na watu milioni 600. Jiulize, wameenda wapi watu milioni 600? Wamekwenda wapi watu milioni 600?
Ndio.
Ulaya wametawala Afrika kwa miaka 500. Wameua, wametesa, wamebaka, wameiba rasilimali. Ulaya waliochukua watumwa zaidi ya milioni 100.
Zaidi ya milioni 100 wakapeleka Marekani, Uingereza, Caribbean kwa miaka zaidi ya 400. Ukijumlisha miaka ya ukoloni, miaka zaidi ya 900, miaka zaidi ya 1000, wameua watu wa kiasi gani? Wameua watu wa kiasi gani? Wengi sana. Sasa waliowaua ni wakina nani? Ni Waafrika, ndugu zetu, wazazi wetu, mababu zetu. Sasa nakwambia, oh, nyie mnafurahia. Tunafurahia nani? Nani ambaye anafurahia? Na Mwakilembe vile vile pia Mwakilembe jiulize kwamba kwani sisi Afrika tuna nafasi gani kwenye huo mgogoro?